All the way from Des Moines, Iowa. My name is Amisi Hassani Tygo Albucho na Ikondalo MMM Sisi Sumaru Kutunshwalala. Karibu sana, karibu sana, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha burudani cha Twende Mjini, kipindi ambacho kitakujia kila Jumamosi, Jumapili, na kazi zikiwa nyingi tunaweza tukafanya Jumatatu, Jumanne, siku zote tunaweza tukafanya kazi. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye YouTube channel, tafadhali na kuomba usubscribe, alafu baada ya kusubscribe share hii video, alafu baada ya kushare uache comment yako kuhusiana na content ambayo nimekwenda kuizungumzia. Kipindi cha Twende Mjini ni kipindi cha kiburudani ambacho kinafanya uchambuzi, kinafanya tafsiri na kinafanya interview tofauti tofauti kulingana na wasanii ambao tutaanza kwenda kuwahalika. Ni kiburudani zaidi kabisa. So leo kuna ngoma kali ambayo imetoka, nadhani ilikuwa nasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki duniani wa huyu msanii, ambapo like one week ago alikwenda kuitambulisha video clip Instagram, na kikweli ilienda viral sana. Tulitegemea huenda itakuja kuwa hit na tutakwenda kuisikiliza, alafu utaacha comment yako hapo, na tafadhali kuwa na mimi. Na ngoma ambayo tunaenda kuiongelea sasa hivi au leo haijakuwa na muda mfupi tokea imetoka, ina kama lisali moja na madakika. Naye si mwingine ni Gasper Boy, okay? Ni Gasper Boy ameachia ngoma yake mpya ambayo bado ina saa moja tokea itokee. Title ya nyimbo ni Mishangazi. So tutakwenda kuichambua video na pia tutaenda kutafsiri kama kawaida yetu. Karibu sana.
Swali la mwisho kabisa. Hivi unazungumziaje hili swala la vijana wengi kuingia kwenye muziki na
Ya kwanza kabisa, mwanzo wa video tunaona mtangazaji anamuuliza brother fulani ka swali la mwisho. Inaonekana kulikuwa na mazungumzo alafu ikafika kipindi la swali la mwisho. Unajua sisi watangazaji kuna kuwaga swali la mwisho, unaweza kuongea nini. So akakuwa anamuuliza swala la vijana kujiingiza kwenye masuala ya mziki na huku kuacha masomo. Sasa brother akaanza kuongea na kusema hawana future, ni kwanza ni ujinga, na pia kuna akaongelea eti kuna msanii pia yuko huku Marekani, okay, kwa sababu pale mazingira pale ni Chechenio Mibamba Nyarugusu pale camp.
au kuendelea na shule?
Kwanza ni ujinga, maana ndani
Sasa tukirudia nyuma, so hii interview kule mbele iko inaonekana
Kabisa. Hivi unazungumziaje hili swala la vijana wengi kuingia kwenye muziki
huyu ndo Gasper Boy yuko na simu yake anaanza fuatilia sasa ile interview ambayo yuko nafanyika kule, ambapo yule brother ambaye anahojiwa alimention ya kuwa vijana au ni ujinga, na alafu akamuongelea na Gasper. Sasa hii video aiza interview Gasper naye ilimfikia na sasa hivi iko naiangalia.
kusahau kuendelea na shule?
Kwanza ni ujinga, maana ndani yao hawana future. Na sio hapa kambini tu, mpaka walioko Marekani. Hasa ukiangalia kwa huyu kijana
Anazungumzia kuhusiana na wasanii ambao anasema sio wasanii tu wa pale kwao Nyarugusu ndio wanaoacha mziki ndio wanaacha masomo na kufanya mziki. Anasema hata sio tu hapa pale kwao kambini, hata huko Ulaya, kwa maana Ulaya huko na Marekani pia kuna wasanii ambao wanafanya usanii na wanaacha masomo.
Gasper, yani kiufupi tu ni ujinga tu.
So alimention jina la Gasper. Tunajua Gasper ni msanii na ndio tunafanya review au uchambuzi na tafsiri ya ngoma yake pamoja na video kwa ujumla. Kwanza nimependa director, ni madirector wawili, director Spy na Akil Filmlams. Kikweli wameua sana kwenye hii maudhui na hii content. Sasa baada ya jamaa hapa tuseme anamchomekea, ni matusi, anamtukana Gasper. Gasper ni mjinga, anaacha masomo, anaenda kuimba mziki.
Au
Gasper amechukizwa na hiyo kauli.
Amechukizwa na kauli ya yule brother ambaye alifanywa interview ya kuwa yeye Gaspar ni mjinga, anaacha masomo kwa anafanya mziki. Sasa subiria idea uone kilichomkuta yule brother. Let's do this. Gaspar hapa kama mlivyoona, anawaza sasa nimfanyie kitu gani huyo jamaa, mbona kama ananiaibisha na ananiongelea vibaya. So anamtest jamaa yake ambaye yuko kule Nyarugusu. Sasa hii ni kama anaanza kumwambia sasa yule brother kule, mumwe mingio laba laba laba, mnaongongea no sense, mnatuongelea vibaya, tutatawaonesha sasa. Ndo idea ya nyimbo inaanza ya mishangazi. Anaongea na huyu brother, hawa ndo wazee wa connection hawa, wanaoga wanavujisha ma connection. Anaongea na Gaspar, anaongea na huyu brother kwa maana ya watengeneze issue sasa ya kufanya nini? Subiria tuendelee kuona gisi video inaenda. So Gaspar huyu huku ni ku WhatsApp, sijui ni mtandao gani, anamwambia mzima huko, tunamshukuru God amebless. Amemtumia picha. Hii picha ni ya mke wa yule brother ambaye alikuwa anamuongelea Gaspar vibaya kwa maana ya kumtukana eti ni mjinga. Ndo amemtumia. Sasa hapa chini anamwandikia Gaspar, anamwandikia brother, maliza kazi mzee. Ukishaambiwa maliza kazi, hii video kuna baadhi ya kuna maneno ambayo yako sensitive, siwezi nikaongea kwenye media. Ni kama inaashiria mambo ya wakubwa wakubwa, so sita mention sana, lakini anamwambia maliza kazi. Ukishaambiwa maliza kazi ushajua hivyo. So Gaspar amemtumia picha ya mwanamke kama ndo lishangazi. Lishangazi. We leta uchawi atakutambia alala. Sasa utaelewa hapo. Bechwi bala bamukona mabala. Yani hawa vijana tuseme ndo masuperstar au ndo wanahela mabisho wenyewe, bechito mukonya mabala wenyewe ndo wanaharibisha ndoa za watu. Wanaziharibisha hizo ndoa aje. Twende tuone gisi hawa vijana wako wanaharibisha ndoa za watu. Hapa yule jamaa mwenye alipewa issue na Gaspar ndo huyo. Okay? Hapa ni kwa yule jamaa ambaye alikuwa anamuongelea Gaspar vibaya. So amekuja hapa kumrubuni na akafanya naye mapenzi. Sasa hii ni mchongo. Huku wako na mrekodi kwa sababu ya kwenda kumuumbua yule brother ambaye alimuongelea Gaspar vibaya. Ni mchongo tayari, kuna brother hapa yuko na record. Ni mchongo kwa sababu gani? Waende kumwaibisha yule brother ambaye alimtukana Gaspar. Sasa ndo idea gisi iko na mrekodi ili kesho na kesho kutwa aende kumwambia sisi ndo maboke genge. Sasa bako banasamba za mishangazi uledele. Kwanza mjue neno mshangazi ni shangazi kwa Kiingereza ni auntie. Auntie ni dada yake na kaka, you know. Sasa mishangazi tafsiri yake ambayo inaongelewa sana kupitia mitandao ya kijamii, tuseme ni wale wanawake ambao hawajiheshimu, ni wale wanawake ambao waliolewa alafu wakaachika, ni wale wanawake ambao wapo wapo wanajitupa, yani kama wa malaya malaya fulani hivi hawajielewelewe, ndio mishangazi. Mwanamke mwenye ajiheshimu ndio mishangazi, kwa sababu ukikuwa unajiheshimu uko kwenye ndoa haupaswi kufanya vitu kama na hivyo, haupaswi kumsaliti mme wako. Kwa hiyo ndio maana vishangazi. Bazea molela wetu bana, ina maana baba yake na Gaspar na mama yake watalea watoto wengi, ina maana atawazalisha mabinti wengi, alafu kazi ya wazee wake itakuwa ni kulea tu. Bazee mubwa mumu shindiria shindiria, yani endelea kuwakomesha, endelea kuwakomoa au mishangazi, endelea kuwarubuni tu.
Juu tunapiga chini chini, spidi yake yani kama chini, jina lake namwita Lamborghini, yani kama anacheza Billie Jean. Tukichoka juu tunapiga chini chini, spidi yake yani kama chini, jina lake namwita Lambo. Spidi yake yani kama chini, jina lake namwita Lambo.
Sasa yule brother, angalia nywele kwanza, huyo jamaa naye inaonekana kwa gana jiheshimu. Ona nywele iko na kwanza hajajipaka hata mafuta. Hata mgando bro. Alafu unaongelea watu vibaya. So hapa ni baada ya 5 months. Baada ya miezi 5 sasa. Interview imeshafanyika miezi 5 baadaye sasa. Na muanze chanua nywele. Sasa mume haujiheshimu utakosaje kuibiwa mwanaume? Mwanamke, eh? La mikombo. Hawa ndo wambea hao. Hawa ndo wanakuwa wanavujisha ma connection yao. Unaona gisa nakuya? Sijui na macho matatu kama ni fake hao. Hao viaja wamanga beno. Umbea bana ume nao banaleta umbea. Anamletea sasa zile video zenye ile connection sasa inaanza kwenda kuvuja. Ndoa sasa inaenda kuharibika sasa. Kama unavyoona inajieleza kihisia hivi kwenye wenye walisomeaga direction, wenye walisomeaga uigizaji. Unaweza ukaelewa body language. Aisha anza kumuelekeza mke wako alifanya tukio hili na hili. Bado hajamuonesha video. Unaona hapa hii action hapa. Waigizaji wataelewa. Mke wangu mimi anaweza kufanya kitu kama hapana bwana, mimi ni mke wangu nampenda bwana, hawezi kufanya hivyo. Subiri sasa nikuoneshe sasa. Subiri nikuoneshe sasa video. Mimi mbea.
I was feeling good. See you say you are not in the mood. I tell you know that I'm feeling you. Turn around in the center. Shout da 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 da.
Shaunda tata atende tanda yalema. Yaani anapenda amprove babake kama tanda ikiolema. Yaani jogoo anakuwaga na wika. Waliosomea D2 wataelewa. Aisha oneshwa video ya mke wake alivyomsaliti. Vitu sasa vinaenda kuharibika, ndoa sasa inaenda kuharibika.
Na unavuta elelema. Vitoto vya 2000 vinaringa. Nowadays we dey knock mishangazi. Haina haja ya kutumia kinga.
Haina haja ya kutumia baiskeli.
Shaunda da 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 yale.
Shataka tata tende ndandalale.
Bwana unavuta ele.
Huyu ni nani huyu? Kuna kipindi ambacho nilikifanya last week, niliongelea hii. Okay? Hii ndoa inaenda kuharibika. Kama kweli wewe ni mfuatiliaji wa YouTube channel yangu, kuna video niliongelea kuhusiana na hiyo ya ile historia ya Kenya. So hii mimba ni ya yule jamaa, yule connector. Na huyu dada ndo mke wa huyu, anaonyeshwa ile video yake ya utupu ambayo ilikuwa sio ya utupu, yani ile connection, yeah, like say that.
Anavyonipa sasa, yani kama anacheza Billie Jean. Tukichoka juu tunapiga chini chini, spidi yake yani kama chini, jina lake namwita Lamborghini, yani kama anacheza Billie.
Anaanza huyu mbea, uishaleta umbea, unapenda kuja kuharibisha ndoa ya watu. Unaanza tena kumtuliza eti bwana bicho uwabibo ana laipika mwana machana unafungwa, you know, anaanza kumbembeleza. Uisha pia kuharibisha ndoa ya watu. Kwanza naja jipakala mafuta, ona. Ndio maana wako wanakufa hivi.
Tukichoka juu tunapiga chini chini, spidi yake yani kama chini, jina lake namwita Lambo.
So kimeshamtokea, kimeumana, dada ameshaumbuka. Video za yeye na ule mwingine mwanaume zimevujisha. Atafanyeje sasa? Mishangazi wa malaya, wanawake ambao hawajiheshimu.
Mago manoti, shuka mago manoti,
Umu hapa anaanza kutaja ma manager wake. Mago Manoti, si ndo wale wa mkambi mkambi. Mago Manoti, Mago Manoti ya. Hapa anamtaja Mago Manoti kama sijui ndo nani Mago Manoti, alafu Chafi Mwana Mboka, Chafi Mwana Mboka na Muko Shamavu. Ndo tuseme hawa ndo kama wa managers wake.
Tina
Shamavu hata hapo, shamavu, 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 shamavu. Jamaa anachanganyikiwa. Ana kwanza hata mafuta ya kujipakala. Kwanza ana hata deodorant, ona nywele gisi ziko. Ameumbuka. Kwanza ona mwake. Hapa ni wapi hapa? Hajatengeneza hata dirisha. Sasa anachanganyikiwa, ndoa inaenda kuharibika, mke wake amemwaibisha. Anachanganyikiwa na umu, unaona umu, ukipenda ujue mtu kama hajajipakala mafuta, utaona umu. Mule mwa mam. Kuna madada wako anacheza cheza umu. Au madada. So hao madada ndo dada zake na Gaspar amewatumikisha kwenye video. Yaani hawa jamaa, hii familia ina budget kweli. Hakuna kukodi dansa. Hela zao zinaishia hapa hapa. Kikweli wamependeza sana kwenye hii video. Hakuna haja ya kuchukua dancer familia. Yaani ni full package familia yote. Yaani mna madansa, mko ba director, mko ba YouTuber. Watu wanapiga budget hatari. Mishangazi. Sasa hapa hii familia ndio ya ule mwenye alisukiwa issue, yani ule mwenye alienda fanya tukio ambayo alielekezwa na Gaspar. Sasa wako tu kama ni kikao cha familia tu anaongea, yule binti, yule mwanamke, yule mshangazi analetwa sasa na bwana yake. Sijui sasa ilikuwa ni siku gani, kama ni ile ile siku. Ule jamaa alikuwa anavaa sengle ya rouge, amebadilisha, amevaa kishati. Amevaa kishati ameenda kwa ule jamaa. Sasa tuelewe vizuri. Inaonekana huyu alimwambia, video inajionyesha kama ambaye alifanya tukio la kukula mshangazi ni huyu jamaa. Sasa hapa inaonekana wakaenda sasa kwa ule jamaa mwenye alifanya tukio. Wanakuta familia yake wako kwenye kikao. Sasa huyu anaona anaenda apeleke huyu sasa ndo akwe kama bwana sasa. Yeah, ndo akwe kama bwana bwana ya uno. Anaanza kuuselecha sasa. Mtoto wenu amembebesha mke wangu mimba. Na kuigiza ni kazi. Ona huyu bibi naye yuko naangalia. Omotenda hivi wanene. Kwanza ule dada anatacheka huyo. Anatacheka. Ale Tygo. Angalia anatacheka huyo. Hey, hey. Directed by Achilles Film Studio alongside director Mr. Spy. So huyu Mr. Spy ni director ambaye kiukweli anafanya vizuri sana pale kambini Nyarugusu, na yule director Akili Films ni pia anafanya vizuri, ni wa kule Texas, na nishawahi kuhusika kwenye video fulani hivi, anaweza kuwa anakumbuka director Akili. So hii ndo video uchambuzi na tafsiri ya nyimbo mpya ya Gaspar ambayo bado haijawa na muda mrefu imetokea leo Ijumamosi. So kama hujaenda kuiangalia, tafadhali uende uiangalie, alafu uje tena hapa uangushe comment yako. Uchambuzi wangu ndo huu na tafsiri ya nyimbo. Video ni kali sana kiukweli. Baada ya kuwaponda, sababu mie niliwaponda kwenye video ambayo ilipita ya Champion. Video haiendani na maudhui ya wimbo. Yaani wanaimba tofauti na venye vinaonekana kwa video tofauti. Lakini nyimbo inajieleza, mishangazi na mipangilio yote ya this is how I want to see in our industry. Sasa huyu Gaspar ni msanii mzuri sana. Gaspar ni msanii mzuri sana. Lakini Madhaifu yake sasa. Madhaifu yake na napenda nimwambie live. Madhaifu yake ni performance. Performance, okay? Okay, let's go. Iko analalamika lalamika. Ah, huyu ni uko nalalamika ni watu wanapenda burudani, okay? Utafikia sasa ato aso tole ishile. Sasa ona kisi kwa anakimbia ashiwa Diamond wa Marekani. Bunda. Bunda ocho. Bunda. Hii kazi yenye mnaingia, mtajua mjui. Twende mjini. Kenye mimi sipendagi kuizi performance za hawa wasanii wengi wa Marekani. Na hawa mashabiki hawa. Alafu ni kaka yake huyu, Siterio huyu. Mnaanza enda kumsumbua msanii, tunapenda tupate burudani. Alafu hii ni watu wanajiheshimia, wanapenda waone performance. Unaona? Wanapenda waone performance waburudike. Mwe mnaanza enda kaa wima wima. Tunajua mnampenda msanii wenu sawa, lakini sio kutu. Hapa hivi msanii hautaanza ona tena msanii hapa. Msanii tena haonekani, hauji bodyguard na mashabiki wako wapi? Stage imevamiwa. Ama mashabiki maandazi hao ni wa kupiga fimbo wote hao. Hao. Show ya msanii gani? Unaweza show ya Burna Boy hivi wewe unaweza ikuta hivi. Yuko perform hivyo. Hiyo ndiko na perform hivi. Yuko perform hivi. Mwashi tena ni wini nisa kichane pesa niolola nani. Hivi yuko na perform hivi. Yaani nyimbo bado iko na sekonde tu mtu anaanza nyanyuliwa. Aisha fanya nini hapa hivi? Kuna cha kumnyanyua hapa hivi. Aisha fanya nini sasa hivi wamnyanyue? Kama ndo michezo hii kweli. 333. On. Shapo ya kwela lola o. Bamono. Hii ni sherehe, ni performance, ni vurugo, ni kikundi cha wauni tu eh. Auelewi msanii, damn it. Na huyu ndo director huyu. Eh? Kuna madansa huko. Kuna madansa huko. Hao ndo madansa. Madansa wa bana. Madansa wale. Hao. Yaani ukisikia fujo, hii ndo fujo sasa hii. Ndo mizaa, hii ndo michezo hii. Mikono juu. Eti mikono juu. Mikono juu ndo nini? Imba. Na mashabiki nao wanalewalewa ovyo. Msanii kwa wapi? Msanii ndo huyu.
Yeah, nadhani tumefika mwisho wa kipindi.
Ni huyu.
So huyu ndo msanii Gaspar, tafadhali uende kwenye YouTube channel yake na uenjoy muziki mzuri.
Msanii kwa wapi? Oh, huyu, Nilikuwa simuoni.
Nimeongelea kuhusiana na madhaifu yake. Yeye ni msanii mzuri sana na kiukweli anaongelewa sana na anapendwa sana. Naweza nikasema yeye ndo ni msanii namba 1 sasa hivi, kwa sababu nimeshafanya utafiti wangu, nishaongea na ma DJs wa hapa Marekani, ma DJs wa Kambini Nyarugusu na ma DJs wa Kongo Baraka. Kwa sasa hivi ndo msanii ambaye anapigwa sana Baraka pale Kongo, Muvile ya Baraka, zone ya Fizi. Gasper ndo anapigwa. So akitengeneza mazingira mazuri kwenye performance, akiimprove, akifanya practice nyingi, akiimprove, anaweza akapiga hela nyingi sana, lakini sio kwa hizi performance. Sio kwa hizi performance. Hivi ana EP launch mwezi wa pili. Je, tutaenda kushuhudia hivi? Kikweli uongozi wa msanii huyu wajikaze sana kutengeneza mazingira, kwa sababu msanii ni performance, okay? Sasa performance sio hizi za kitoto kitoto, hapana. Okay. Na hawa wengine watu wengi wengi wanatuchanganya sana, okay? Hatujui dancer ni yupi, hatujui msanii ni yupi na hatujui bodyguard ni yupi. Tafadhali tunapenda stage ianze kuwa clear. Kama kuna madancers tuwajue ni wangapi, ni wawili, ni watatu. Na hawa wapambe wapambe kikweli tunajua mnapenda msanii wenu, lakini ikifika swala la kuperform acha aoneshe uwezo wake. Msio mnatupiga, mnamfanyia vurugo, mnamsifia wakati ya kuperform ajui hata kuperform. So jina langu ni Amisi Hassan bin Tygo. Alubuchona Kiondalo MM Msesuma Kutonshola, anapatikana hapa Des Moines, Iowa, na huu ulikuwa ni uchambuzi kupitia kipindi chetu cha Twende Mjini. Twende Mjini, fanya kazi kwa bidii, heshimu sana kila mtu. Bye bye, peace up.